Bwana mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Imetamatika mechi ya Taifa Stars dhidi ya Ethiopia 0-0. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Deogratias.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Yombo.
Umeionaje mechi ya Tanzania, mechi ya kwanza kufuzu AFCON kuelekea 2025? Tanzania ikitoka 0-0 dhidi ya Ethiopia nyumbani kabisa hapa.
Mimi shida naona iko kwa mwalimu tu. Walimu wetu wa Kitanzania bado sana. Ni tatizo kubwa mimi naliona liko hapo. Hatuna sababu ya kucheza na mabeki wawili nyumbani. Unampanga Kibabage na Shabalala wakafanye nini? Mawingo na waacha nje. Unaona huna winga mwenye kasi, unamwacha Msuva, unaacha kumuita Msuva wa nini? Mwite Msuva aje atusaidie. Sasa kama Ethiopia tunatoa nao sare. Haya, Kongo tunaenda kumfungia wapi?
Kwa hiyo shida iko wapi?
Shida iko kwa mwalimu kwenye selection yake tu. Sawa? Unakuja kumtoa Kibabage, unamuingiza Msindo wa nini? Toe Kibabage, mtafute winga mmoja aingie tukashambulie. Nyumbani tunataka tushambulie. Nyumbani tunaanza kulinda. Tunataka nini sasa? Tunataka matokeo.
Hiyo Kongo yenyewe ina kina Mayele.
Sasa tunataka twende tukawafunge Kongo. Kama hawa tumewashindwa sisi hapa nyumbani tunataka tukawafunge Kongo. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo yani yeye kujiamini kwake, kuacha kuita watu ambao wanatusaidia kila siku. Msuva anatusaidia kila siku. Yeye anajiamini, anaona alowaita wanamsaidia, haya wamsaidie yeye. Sasa hata ukiweka kiingilio bure watakuja waangalie wenyewe. Tushawachoka na mwalimu wao.
Lakini hii ni mechi ya kwanza.
Yaani kama ya kwanza nyumbani tuko hivi ni Ethiopia. Ya pili tunamfunga nani? Ugenini tunaenda tukamfunge nani?
Wewe unaona matumaini hakuna hapa.
Sioni. Yaani sioni matumaini. Sawa. Msuva anakaa nje kila siku, hachezi mpira, lakini wakimuita ndo anayetusaidia. Unamwacha Msuva wa nini? Sawa. Hatuna mawinga kama Msuva.
Lakini yupo Mzize amecheza leo.
Amefanya nini? Kacheza sawa, amefanya nini? Performance yake kafanya nini?
Si ndio striker?
Kafanya, yani hujanijibu kafanya nini?
Kwa hiyo
Kafanya nini Mzize? Yaani wewe saizi wakwambie kuna Mzize na Msuva, unamuita nani? Msuva amemachua hata kichwani, anajua anachokifanya.
Hata Kibu anapambana.
Sawa.
Lakini wanasema hana timu bado.
Siku zote hana timu, lakini akiitwa timu ya taifa anafanya nini?
Umesema tatizo lipo kwa kocha, namna ya kupanga kikosi Umezungumzia Msuva.
Selection ya mwalimu. Kuna watu wanawaacha nje. Sawa. Tunacheza kipindi cha kwanza tumeanza na Shabalala na Kibabage. Kaona Kibabage kapwaya, kamtoa Kibabage kamuingiza Msindo wa nini? Muingize Waziri Junior, mtoto mmoja yule nani Barua aje pembeni, wengine wacheze mpira. Sasa tunakuja kuzuia nyumbani. Nyumbani tunazuia. Tunataka matokeo.
Alikuwa hajui.
Hajui umuhimu wa nyumbani.
Alikuwa hajui anacheza na kina nani. Ameshindwa kwa
Kocha tayari ashajua sasa. Labda unafikiri
Hakuna tutakayeweza kumfunga kama tumeshindwa Muethiopia. Tunaenda kumfunga Kongo. Yaani Kongo tutamfunga? Hatuna mwalimu sisi.
Hatuna mwalimu sisi.
Sasa wewe waache waendelee. Sasa hizi hata wakifanya bure hatutokuja.
Hata bure hatuji tena sisi.
Hata bure hatutokuja.
Sisi mashabiki sisi.
Sawa.
Tunaumia sisi mashabiki sisi. Tunaumia sisi mashabiki.
Tunaumia sana.
Tunaaga nyumbani, tunakwenda taifa. Nia na dhumuni tukapate burudani. Sawa? Tunakuja uwanjani kwa kiasi chake tumefika, lakini burudani inayotoka haiendani na hadhi ya taifa letu. Tanzania soka letu limekuwa kwa ngazi ya vilabu. Hivyo basi, hata leo tumepata hamasa kuja kuisapoti timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Tunatakiwa tuipeperushe timu yetu kama ambavyo Simba na Yanga zinaipeperusha bendera yetu, basi hata timu yetu ya taifa inatakiwa ifanye vivyo hivyo hivyo.
Wewe unadhani shida umeona nini hasa?
Mwalimu kafeli.
Mwalimu kafeli.
Kafeli kikosi. Kaanza na kiungo Himid Mao na Novatus Dismas. Wamekosa muunganiko. Timu yetu imezidiwa sehemu ya kiungo. Kaingia kwa lengo la kuzuia zaidi na si kushambulia. Tuko nyumbani, basi timu itakuwa tucheze tufunguke, ikiwezekana tuanze na mastreka wawili. Mtu kama Mdasiri alikuwa na nafasi ya kuanza pale dimba la kati. Ni wenyewe waandishi wa habari mmeona, kaingia kipindi cha pili timu imetulia. Isipokuwa tu haikuwa bahati yake, timu tumeshindwa kupata matokeo. Tumeshindwa kupata matokeo.
Hadi Mzize anakosa, anashindwa kupata goli kweli.
Mzize anakosa magoli. Sawa. Tunakosa watu wabunifu pale mbele.
Shida nini? Mbona Simba na Yanga zinafanya vizuri? Kwa nini na timu yetu isifanye vizuri? Basi hivyo TFF iangalie ni jinsi gani timu yetu ya taifa inasonga mbele, aidha kwa kuwekeza wachezaji wa under 20 kama kipindi kile ilivyoanzisha timu ya Serengeti Boys. Basi hata saizi kuna umuhimu wa kuwekeza hivyo. Wachezaji tunaowategemea kwenye vilabu vya ligi yetu wanafeli, wanatuangusha. Kwa nini wasiangalie, wasiwekeze academy ili tusaidie kuibua vipaji vyetu ambavyo vitatusaidia kwenye taifa letu la baadaye, timu yetu ya taifa isonge mbele.
Yaani kwa kocha wamezingua kweli.
Tanzania ni nembo kubwa leo hii Afrika. Lakini mpira gani unachezwa hapa? Leo hii hata timu za Afrika Mashariki zinazotutizama kama Tanzania ni moja ya nchi ambayo imesonga mbele kisoka kwa ngazi ya vilabu. Kwa mpira huu tuliocheza leo tumezalilika.
Mimi nikiwa niko kama rais wa Tanzania, shabiki na mwanachama kabisa wa Taifa Stars, mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri. Matokeo tunakwenda kwenye matokeo. Matokeo yanaweza kawa rafiki ama sio rafiki. Unapopata sare nyumbani alafu unakwenda ugenini kidogo kama kwa wale ambao sio wafuatiliaji sana mpira kama narudi nyuma, ila kwa wale sisi ambao wafuatiliaji mpira wajaji uwanjani kila siku tunachukulia kama pointi moja si haba. Sasa kwenye ili mambo yaende vizuri inatakiwa kwenye mechi itakayofuata siku ya Jumapili dhidi ya Guinea. Yaani mimi narudia kule kule, pointi moja si haba, lakini inategemeana unakwenda kukutana na nani. Sasa Jumapili tuna mchezo dhidi ya Guinea ugenini. Sasa namuomba Morocco pamoja na wachezaji, maana mpaka sasa hivi kuna wale ambao wajaji uwanjani, mechi kaja hata kwenye ngazi ya vilabu hiyo kaja mechi hajaja. Sasa kwa wale ambao wanadokoaka ile mechi, kwa sisi tutakuja kila mechi. Hata ungeniambia kesho Taifa Stars inacheza kama kawaida, ungeniona mimi nishatupia kama hivi ningekuja. Sasa namuomba Morocco pamoja na wachezaji, ili kurudisha imani ya Watanzania, inatakiwa kwenye mechi ya siku ya Jumapili dhidi ya Guinea inatakiwa tushinde, ili kwenye hii pointi moja tukienda tukijazilizia pale inakuwa pointi 4 kidogo. Kwenye mechi ambazo nimeona kuna vigongo vigongo hapo mbele, lakini wanasema mpira miguu waga unadunda. Nimeona ize tupu isa tipi nani wale nani DRC Congo, nimemwona kwenye uso wa usoni, kwenye siku za usoni nakwenda kukutana naye. Sasa ili kurudisha morali ya mashabiki wa Tanzania Taifa Stars, sisi hapa inatakiwa kwenye mechi husika siku ya Jumapili, kiukweli inatakiwa dua muhimu kweli kweli, kwa sababu kibonda mmoja nilikuwa namuona, yani si mwingine alikuwa ni huyu Mwethiopia. Yani ukiangalia kwenye lile kundi, yani Mwethiopia nilikuwa naona kabisa ni kibonde kweli kweli, na ndio maana hata mimi mwenyewe tangia jana nilikuwa nasema mechi ya kesho na kwenda kuondoka na hela za mama na kwenda kuondoka na pesa zile ambao unaona viongozi nani vilabu walijitolea, kila goli moja wananunua kama pesa za mama milioni 5. Kwa sasa kwa Masai na timu ambayo nilikuwa naiona Ethiopia, kwa sababu nimeangalia zile range za kwao alafu ni range za kwetu sisi, nikaona moja kwa moja huyu kwangu mimi ni kibonde, kwa sababu unavyosema ninapomaanisha kwamba ni kibonde kweli. Tanzania, mpira wa Tanzania upo juu na unafuatiliwa kweli kweli. Ukienda hata kwenye range zile za FIFA za CAF zile, Tanzania mpira wake upo juu. Kwenye ngazi za klabu bingwa juzi hapa tumepeleka timu 4 ambao Mwarabu unamjua wewe Al Ahly nani, wote wamepeleka timu mbili mbili tu, lakini Tanzania sisi tumepeleka timu 4 na msimu tumepeleka timu 4. Kwa hiyo mpira wetu wa Tanzania upo juu. Sasa nilipokuja kufuatilia rekodi ya nani, nikaona moja kwa moja kesho nakwenda kuondoka na pointi 3 muhimu pamoja na migoli kama yote, lakini mwisho wa siku pia sare. Lakini sasa tukiwa kama Tanzania, sare si haba, lakini sasa kinachotakiwa inatakiwa waongeze juhudi kwenye mechi ya siku ya Jumapili, waenda kakae wajitathmini wameteleza wapi, ili kwenye mechi ya siku ya Jumapili wapate ushindi, ili tukichanganya na moja hii usiwe pointi 4, ili kwenye mechi ya TP Mazembe tutakapokuja hapa kidogo tukiwa na pointi 4, alafu tukija tukimdufua Mungu akipenda, maana unatanguliza hata Mungu vile, maana TP Mazembe nani napenda sana TP Mazembe DRC Congo si swala la kitoto lile. Yani hapa inatakiwa tunapokutana na wale nani DRC Congo, yani kama mimi wewe itabidi niingie kwetu kule niende nikatambike mizimu kule ili maana tuje tupate ushindi. Ila kiukweli kama Tanzania, mpira wa Tanzania tunaupenda, na hasa timu ya taifa Taifa Stars, kama unavyoona mashabiki ngao kwa uchache tuliojitokeza, lakini tumeshangilia. Mwisho wa siku kila mmoja anaondoka, kila mmoja, unajua binadamu hatufanani, kila mmoja ataondoka ataongea elimu, mwingine atakwambia siji, mwisho wa siku mwingine anakwambia siji. Lakini sisi ambao tunakujaga viwanjani kila siku kwenye ngazi za vilabu, tutajaribu kuwasihi mashabiki kwamba timu ya taifa ndio timu taifa letu. Sasa unapokwenda kuitupa timu ya taifa Si kitu kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuiombea timu. Yaani hapa kinachotakiwa kwanza dua siku ya Jumapili. Maana Jumapili kesho kutwa tu hapa. Yaani hapa Watanzania ni waombe, kinachotakiwa kwanza ni dua. Tuwaombee wachezaji wetu waende salama, waende kapate ushindi na warudi salama na mambo mengine yaendelea. Ila kiukweli leo hakuna kumung'unya meno. Kiukweli leo tunaondoka, yani mimi nilikuwa nakuja natupa mikono, itabidi mkono mmoja kwanza nifanye nitupe kidogo. Kiukweli kama Tanzania matokeo hayo yametusikitisha kidogo.
Umeridhika na kiwango kwa asilimia ngapi cha mechi ya leo?
Mimi naweza nikasema nimeridhika cha kwanza kabisa kwanza Morocco kutaka maana kuna ile wachezaji tunaonaga mara nyingi sana utakuta wanachanganyana wachezaji wa ndani na wachezaji wanaocheza ligi ya nje. Lakini safari ukiangalia kile kosa alichokiita Morocco leo, ukiangalia wachezaji asilimia kubwa wote wanacheza ligi ya ndani. Yaani na ndio maana sasa hata tungepata ushindi hapa, ina maana hata Morocco mwenyewe angepata pa kuongelea kwamba mnaona, maana yangu nilikuwa namaanisha kwamba ligi yetu ya Tanzania sio wanaipaisha wachezaji wa kigeni. Maana sasa hivi ukienda hata mitaani humo utasikia ligi yetu ya Tanzania inapaishwa na wachezaji wa kigeni, mbona wakiachwa wenyewe kama wenyewe, mbona hawafui dafu? Kwa hiyo sasa hapa tungepata ushindi leo, hata Morocco angepata pa kuongelea. Lakini hapa inatakiwa sasa ili apate pa kuongelea Morocco, yani kocha mkuu wa Taifa Stars, ili apate pa kuongelea inatakiwa mechi ya Guinea kule inatakiwa ashinde, lakini si vinginevyo. Mimi naweza nikasema kwa wachezaji amejituma, mwisho wa siku sare. Sare nao ni manufaa kuliko kupigwa, maana tungepigwa hapa sasa hivi kila mmoja angekuwa anaongea, lakini sare kama Tanzania tumeipokea, tutafanyaje sasa? Tutaisusa. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kama kuna mtu ananong'ona nong'ona, lakini najua binadamu tena tukosagi la kuongea, ila mimi nawaombea wachezaji waende nje warudi salama. Mimi najua kwa makosa waliyofanya leo wanakuambia unateleza leo, kesho unanyanyuka. Kwa hiyo kwenye mechi ambayo itakayofuata siku ya Jumapili, mimi najua wachezaji watakwenda kujirekebisha pale walipokosea na imani watapata ushindi.
Kila la heri.
Yeah.